Malalamiko mengi yanayoihusu ofisi ya masijala ya elimu halmashauri ya Moshi ya upotevu wa nyaraka mbalimbali za watumishi, hasa zile zinazohusiana na madai ya malipo mbalimbali ya watumishi. Hali hiyo inapelekea watumishi kutopata stahiki zao kwa wakati. Kumekuwa na changamoto kwa walimu wastaafu kucheleweshwa kupata malimbikizo ya mishahara baada ya kupata madaraja na kupelekea kukokotolewa mafao yao kwa kutumia daraja la zamani, hasa kwa walimu waliopanda madaraja tarehe 1 mwezi wa 11 2017 ambao wengi wao wamestaafu kuanzia miaka 2019. Wengi wao wamelipwa mafao kwa kutumia daraja E badala ya daraja F walilostaafia. Wastaafu hawa wanasubiri kulipwa malimbikizo yao ya mishahara ili walipwe mapunjo ya mafao waliopewa. Wa malipo ya nauli za likizo. Ofisi ya Chama cha Walimu inapofuatilia swala hili huonekana fedha zipo, lakini ushughulikiwaji wa mafaili yanayohusu likizo huchelewa sana.
Ili walimu hawa wanapoleta nyaraka zao zozote zile, sio za malipo tu, zozote zile, ziweze kuwa katika mazingira salama. Serikali ilishaleta fedha za mwaka mzima kwa ajili ya likizo za walimu. Kwa upande wa sekondari tumeletewa milioni 110. Kwa upande wa msingi tumeletewa milioni 208. Tatizo liko wapi? Miongoni mwa matatizo yanayojitokeza, mojawapo ni lile ambalo afisa utumishi hapa amelisema, kuwasilisha taarifa ya umbali ya eneo ambalo wewe unataka kwenda likizo. Lakini taarifa nyingine ambayo inatakiwa ni kujaza zile fomu. Fomu zile inatakiwa unajaza.